Sasa tumtazame huyu Mavambo kwa mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa. Kwanza tuanze na asilimia, Hans. Unampatia asilimia ngapi? Alafu tuangalie sasa wapo uwanjani ni namna gani anasakata kabumbu na kuisaidia Simba katika eneo la kiungo hapo. Karibu.
Yeah, asante. Ukimtazama Debora Fernandes Mavambo, kuna muda mwalimu amekuwa anamtumia yeye na Mzamili Yasin, kuna muda amekuwa anatumika na Augustine Okejepha, lakini kuna muda amekuwa anacheza na Kagoma. Kwa mfano kama mechi iliyopita alikuwa anacheza na Kagoma. Na kuna muda pia huwa anacheza na Mzamili Yasin. Sasa nianze katika game ambazo amekuwa anatumika yeye na Mzamili Yasin, kwa sababu Simba wanacheza na 4-2-3-1, wanakuwa na sitting midfielders wawili, viungo wawili wa chini. Na akiwa na Mzamili Yasin, Mzamili huwa anapewa uhuru mkubwa sana wa kwenda mbele zaidi kushambulia. So Mzamili ni box to box, anaenjoy zaidi kwenda kwenye box ya timu pinzani, lakini timu ikiwa inajenga mashambulizi naye huwa anashuka karibu na box lake kuhakikisha kwamba anatengeneza overload. Sasa akiwa na Mzamili DEBORA Fernandes, ye huwa anatumika kama regista. Waitaliano wanasema ni regista. Kwa nini regista? Regista tunasema ni connector au mtu ambaye tunasema ni controller kwenye midfield, mtu ambaye ana control tempo nzima ya mchezo. Simba wacheze vipi? And then anaweza akaconnect eneo la defense na eneo la safu ya kiungo mshambuliaji. Akiwa na Mzamil, Mzamil huwa anapewa role ya kusogea mbele zaidi, and then Debora huwa anafanya movement za kushuka katikati ya masenta back wawili, namaanisha katikati ya Che Malone lakini pia Abdulrazak Hamza au Chamou Karaboue na kutengeneza back three ya uongo.
Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue.
And then kuna muda huwa anatoka katikati ya hao masenta back wawili anakuja upande wa kulia kuwa kama halfback wa upande wa kulia kuweka gadi upande ambao ametoka Kapombe. Kwa hiyo hizi movement mbili huwa anafanya sana DEBORA Fernandes. Nadhani watu wanaoona kupitia YouTube wanaweza wakawa wanaona. Kuna muda anaingia katikati ya center back na kuna muda anakuwa upande wa kulia. Kwa hiyo hizi movement zake ni